Tabora, karibu Toronto.
Kwa hiyo katika kipindi chote hiki kuanzia siku ya kwanza mimba inatungwa mpaka miaka 3 na 5 hatutakiwi kuwa wazee. Sawa jamani? Tunamtengeneza mtoto mzuri pale, tunamtengeneza mtu mzuri pale.
Familia ndiyo taasisi au serikali ya kwanza kabisa kulea, kutunza na kuthamini mila na desturi na maadili ya Mtanzania. Kwa kutambua hili, Kanisa Katoliki Jimbo Kuu Tabora kupitia idara ya maendeleo Caritas chini ya mradi wake wa kupinga ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto kwa ufadhili wa shirika la The Foundation for Civil Society inafanya mafunzo kwa akina mama katika zahanati ya Ng'ambo, manispaa ya Tabora.
Lakini kama ana shida mbalimbali, hisia zake za huzuni na hisia mbali, mara nyingi mtoto ambaye hawezi kuongea anaonyesha kwa kufanyaje? Kwa kulia, si ndio? Kwa akilia unajua hapa kuna tatizo, whether anaumwa au ana njaa, ameumia, amefanyaje. Kwa kipindi hiki chote hapa, kuanzia siku ya kwanza mimba inatungwa mpaka miaka 5 na kuendelea pale, tunatakiwa tuwe makini sana kutengeneza mtu ambaye tunamtaka aje kuwa mtu mzuri baadaye. Sawa eh? Sawa jamani, katika vipengele vyote.
Margaret Kusipa ni mratibu wa mradi hapa, anaeleza kwa nini wameamua kufanya mafunzo haya kwa akina mama na watoto.
Tumegundua kwamba watoto wengi wanafanyiwa ukatili wa kijinsia lakini hawawezi kwenda kuwaambia wazazi wao, na wazazi pia hawana muda wa kuwasikiliza watoto wao juu ya masuala haya ya ukatili wa kijinsia. Tunataka wamama na wababa pia na jamii yetu kwa ujumla iweze kuwa na mahusiano mazuri ya kuzungumza na mtoto ili mtoto atakapofanyiwa ukatili wa kijinsia na mzazi apate muda, atenge muda kutokana pia na majukumu alionayo, lakini awe na muda wa kuweza kuongea na mtoto juu ya masuala haya ya ukatili wa kijinsia, kwani tumeona matukio mengi ya ukatili wa kijinsia yanatokea kwenye familia.
Msisitizo mkubwa katika mafunzo haya ni namna wazazi na walezi wanavyotakiwa kuwa marafiki wa karibu kwa watoto wao.
Mama anasoma na mtoto wake, baba anacheza na mtoto wake, hapa anamfundisha jinsi ya kunawa, ametenga muda. Unaona vitu kama hivi, baba ametenga muda, mama ametenga muda kwa ajili ya nani? Mtoto wake. Sawa sawa jamani. Kwa vitu kama hivi ni njia mojawapo ya kuendelea kutengeneza uaminifu kwa mtoto na ukaribu na mtoto. Baba hapa na mama wamemkalisha chini mtoto, wanaongea naye, umeona eh? Hatujui wanaongea nini, lakini kwa busara kabisa wametenga muda wanaongea.
Kwa mfano mimi kama mimi, yani nilikuwa sina ile kumsikiliza mtoto wangu. Anaweza akaja mwanangu, mama kuna hiki na hiki, namfokea anaondoka. Lakini kwa haya mafunzo ya leo nimejifunza kumsikiliza mtoto wangu pia, na nitakuwa mabalozi pia kwa wenzangu ili kuwaandaa watoto wetu kwenye mazingira mazuri na kuwalea katika mazingira mazuri. Mimi nashauri tuwasikilize watoto wetu. Yaani kila mtoto anapokuja kukuambia kwamba mama kuna hiki na hiki, basi tenga muda wa kumsikiliza. Maana kuna vitu vingi wanafanyiwa kule mtaani ambao sisi wazazi hatuyafahamu. Kwa hiyo mwisho wa siku tunakuta tu watoto wetu wameharibika, mtoto anataka kuambia kitu wewe unamkatisha, ah, nenda kule. Kwa hiyo inakuwa haipendezi.
Mariam Juma anaishukuru Caritas kwa mafunzo haya kwani yamekuwa msaada mkubwa hasa katika eneo la ukatili wa kijinsia na namna ya kutoa taarifa ya matukio haya.
Mi kwa kweli nimeelewa kwenye ukatili wa jinsia. Nilikuwa sijui ukatili wa jinsia ni nini, na nikifanyiwa ukatili wa jinsia ni wapi niende. Kwa hilo nimejifunza hilo. Mimi ningeshauri kwenye upande wa ukatili wa jinsia, unaposikia mtu jirani yako kafanyiwa ukatili wa jinsia au wewe mwenyewe umefanyiwa ukatili wa jinsia, uende sehemu gani? Kwa hiyo ningewashauri kama kuna mtu amefanyiwa ukatili wa jinsia, inatakiwa uende dawati la jinsia au polisi, ila wasikae nalo rohoni.
Hakika tunasema asante Caritas Tabora kwa jambo hili mnalolifanya. Linaleta ukombozi wa kifikra na maamuzi yaliyo mema kwa jamii inayojali na kuwa na hofu ya Mungu juu ya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto.
Kwa kweli hata sisi wauguzi tumejisikia vizuri kwa sababu mmetuunga mkono katika shirika hili la Caritas, kwa sababu yale ambayo mmeyaongelea hata sisi pia tunawaambia wamama mara kwa mara wanapokuja kliniki tunasema nao na tunajifunza pia na tunawaeleza mambo kama mliyosema leo.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.